So ebana, mambo vipi? Hatimaye siku nyingine ya kuvutia. Leo tuko Springfield, Massachusetts. Nyuma ya kamera niko na Mr. Debri OG, aliyoko mbele yenu ni Young Lady OG. So kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Pesa TV, make sure una subscribe, una comment na kushare. Leo tunaenda kupiga mastori na jamaa fulani hivi, ataenda kujitambulisha kwa majina. Ebana, mambo vipi za siku?
Shwari, salama ya.
You know, unavutia sana.
Ah, poa tu.
So labda watazamaji wetu wangetaka kukujua kwa majina, unaitwa nani?
So mi kwa majina anaitwa KP, KP Production.
Ebana, ebana, leo tuko na KEP Production.
So yeah.
So mi napenda kumuita Mr. Kuweza, ila leo tunaenda kujua jina lake halisi. So I think pia hata kwenye mitandao mnaliona jina lake ni KP na posti zake zinaenda vibe sana, ila jina lake kamili ni Mr. KEP Production.
Yeah.
So labda tungetaka kujua unajishughulisha na nini?
So mimi najishughulisha sana na kazi ya photoshoot na direct, yani like summer video, kushuti ma video, so ndio kazi ambayo najishughulisha nayo.
E bana we, kuna wale vijana ambao wanaposti picha zao mtandaoni alafu zinaenda sana without kuwa na jobo yoyote, lakini Mr. KP kumbe picha zake zinaenda sana kulingana na kazi anayoifanya. So first of all, yeye ni director, alafu pia ni photoshoot kama alivyojitambulisha mwenyewe. So kulingana na kazi unayoifanya inakugharimu kiasi gani, labda kutoka kwa ndugu jamaa na marafiki?
Ah, inanigharimu sana tu, yani inanigharimu, yani kama unajua kugharimu, inanigharimu vitu vya mingi sana.
Okay, so tuachane na hayo.
Yeah.
Tunashukuru kwa kujua kazi ambayo unajishughulisha nayo, maana kuna watu ambao walikuwa wanasema kuna vijana wengine wanakaa tu kuposti na kuandika mambo ya hovyo pasipokuwa na kitu chochote wanachokifanya, wanategemea pesa kutoka kwa mtu, lakini tumefarijika ya kwamba unajituma, so you are stronger boy. Asante sana kwa hilo. So you know Valentine Day inakaribia, tuachane na ile pisi uliokuwa nayo mwaka jana. Leo tutarajie kukuona na nani?
Ah, mtanitarajia kuona tuna pisi lipya yani. Nyewe subirini tu kwenye mitandao ya kijamii yetu, WhatsApp, Instagram, Messenger. So mtaiona tu hilo pisi.
E bana we, Mr. KP anakuambia achana na ile pisi iliyopita, tarajia kumuona na pisi jipya. You know yeye ni Mr. Mapisi eh? I think hajawahi kurong huyu mwamba. Ina maana kila pisi huwa ni mpya na ukiona unaikubali kweli kweli. So you know, unafikiri atajisikiaje yule mdada ambaye zenu zilienda sana right now akikuona na mtu mwingine kwa sasa?
Ya atapita tu, atapita ni posti tu. Akishaona kama ni posti ambayo inamuhusu sana, yeye anapita tu. Kwa sababu simuumizi sana.
Eh bana,
Yeah.
hakika umenifurahisha sana. Eh bana, Mr. Kipendo kuambia kwa ukiona posti ambayo is lucky na kuhusu maneno ni kama yanakugusagusa, fanya unapita tu, yani usikei sana, jipitie tu kama ukuona umeona vile.
Yeah. Cheki cheki comments mingi, hapana, unapita.
Usijeki, yani pita like you don't see. Yes, yani unapita so. So na vipi ukimuona yeye na Mr. mwingine? You know right now anatoka na jamaa fulani hivi mipesa kweli. Springfield anamiliki gari ya kisasa. So nikisema gari ya kisasa ina maana ni gari na nusu. Vipi ukiwaona kwenye range mpya like you see?
Ya mimi nitawatazama tu kwa maana mimi na pisi langu. Yes, alimiliki. Mimi nishapita zangu, nishamiliki. So, yale yote ni mapito. Unaona, pale nimeshapita na mimi ni yaani tuseme na mimi niko mwanaume tu, tuseme nitazaumia tu like so kufuatana ni mwanamke ambaye nilipendana naye nini nini. So lakini tu yani tuseme tu yani sitakwazika, yani tuachane nayo tu.
So kwa wale ambao mlikuwa mkitarajia kwamba Mr. KP atahuzunika sana badala ya kumuona ex wake ana pisi lingine jipya, anakuambia kuwa hajali, atafanya kama anapita kama alivyokuambia. Ukiona posti zake like Inakuhusu, jifanye kama unapita. So naye atafanya kama anapita, hajali, maana pale haichawahi kupapitia. It mean ukiwa na kitu kipya cha zamani hakina nafasi, eh? Utakiona kama au kioni. Kwao ambao alitarajia labda hataumia, hatalia, atakereka, anakwambia atafanya kama anapita. So huu bwana mimi namkubali sana. Hajawahi kuwa na pisi za kishamba. Yeye ana pisi za kisasa. I think unaye atakuwa pisi kweli. So tarajia tu kuona post, make sure unaweka bando la kutosha, usipitwe. Kuna ule wimbo wetu ambao unaambiwa andaa bando ili umuone Mr. KP na pisi za kisasa.
Na comment zako tu.
Niwe na comment zako. So bana, watu wanasema ya kwamba familia yako ni familia ya Kikristo, than yule binti kwa muonekano is like kweli ameokoka, lakini muonekano wa kuvaa is like, yani ni kinyume na mila za Kiafrika. Unajibuje?
Ya, mimi nitawajibu kufuatana hapa Marekani ambapo tupo. Watu wengi wakishafika hapa Marekani wanakuja, yani tuseme wanakuja kupotea like mavazi, like muonekano.
Yes.
Unaona, akishasema vae saa tuseme nguo ndefu.
Ndefu ya.
Unaona, unakuta wanaanza mcheka sasa hivi, unaona ule binti mrembo kama huo. Unaanza vaa manguo ndefu ndefu za nini? Unaona? Ndio anaanza vaa suruali lakini hajawahi vaa nguo fupi, so siwezi.
Nguo fupi.